Na mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze Kurasa kwa hili. Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Mizengo Pinda amesema serikali itahakikisha somo la sayansi linapewa kipaumbele kuanzia shule za msingi kwa lengo la kupata wanasayansi na watafiti wa kutosha hapa nchini. Waziri Mkuu Pinda amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati alipokuwa akifunga mkutano wa wanasayansi na watafiti kutoka nchi mbalimbali zikiwemo za Afrika na nje ya Afrika.
Ukitaka kupata mwanasayansi lazima uanzie huko chini, shule ya msingi, shule ya sekondari, shule ya sekondari kidato cha 5 na 6, na hatimaye kwenda elimu ya juu. Nguvu kubwa unayoiona sasa ni hii ambayo umeona Rais anasema nataka sasa maabara zijengwe. Kila shule lazima tujenge maabara. Sasa huu ndio msingi mkubwa ambao sasa tunataka tuutumie. Sababu ni kweli bila maabara mwanafunzi atafanya nini? Kwa hiyo lazima hili jambo aliloamua Rais tulipe nguvu kubwa. Na mimi nimeitisha mkutano wa wakuu wa mikoa wote ili kila mmoja aje aseme amefikia wapi katika utekelezaji wa hilo agizo au ana mpango wa namna gani kuhakikisha maabara katika eneo lake zinakamilika kama Rais alivyoagiza.
Tuendelee na Kurasa kwa hili. Mwanasheria mkuu wa serikali nchini Tanzania Jaji Frederick Werema amesema hakuna sheria inayompa mamlaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kulivunja bunge maalum la katiba. Hivyo ametaka Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA kurejea katika bunge hilo kwa lengo la kupata maridhiano ya pamoja. Jaji Werema amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari kwa lengo la kufafanua masuala kadhaa yanayohusiana na mwenendo mzima wa bunge maalum la katiba na madai ya Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA.
Kuna makundi ndani ya bunge maalum. Makundi hayo yamo hata kama baada ya hawa watu wenzetu wanaojitambulisha kama UKAWA kutoka. Yako makundi mle ndani na yanabishana kwenye hoja, misimamo inakuwa tofauti. Wakati fulani ni elimu. Liko swala la nini nafasi ya rais wa Zanzibar kwenye jamhuri, nini nafasi ya wabunge wa Zanzibar kwenye jamhuri, kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano. Hayo ni mambo ambayo bado yapo na yanaweza kwenda pia kwa wananchi yakaamuliwa. Kwa nini? Kwa nini? Na ndio maana nafikiri kwamba ilipojadiliwa sehemu ya kwanza na sita na uamuzi ule ukaonekana kwamba makundi mengi, zile kamati nyingi zina maoni kwamba tuende kwenye serikali mbili. Kwa nini watu watoke? Kwa sababu sio mwisho wa safari. Sasa kwa hiyo kusuluhisha maridhiano haya, maridhiano yanatokana na demokrasia.
Tumalize Kurasa kwa hili. Waandishi wa habari nchini Tanzania wametakiwa kuwa makini wakati wanapoandika habari juu ya ugonjwa wa Ebola ili wananchi waweze kuuelewa dalili namna ugonjwa huo unavyoenezwa. Akizungumza na Kurasa wakati wa kutoa elimu kwa waandishi wa habari wa namna ya ugonjwa wa Ebola unavyoweza kumpata mwananchi endapo hatachukua tahadhari, mtaalamu wa udhibiti na ufuatiliaji magonjwa kutoka Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii, Dr. Vila Makundi amesema iwapo mwandishi wa habari atapewa elimu ya kutosha juu ya ugonjwa huo ataweza kufikisha ujumbe ulio sahihi na kumsaidia mwananchi asiweze kupata kwa haraka ugonjwa huo iwapo utatokea nchini Tanzania.
Elimu hii tuliowapa waandishi wa habari, tumependa kwanza wao wenyewe waelewe kwanza ugonjwa wenyewe na ni jambo gani wanatakiwa waambie wananchi ili waweze kujiepusha na mambo gani. Kwanza waelewe dalili na ugonjwa unaenezwa vipi na zile njia za kujikinga. Kwa hii semina ya leo watakuwa wamezipata kwa ufasaha ili waweze kuzipeleka, kuzisambaza kwa jamii.
Vyombo vya habari, waandishi wa habari ndio kiungo kikubwa kati ya serikali pamoja na wananchi. Kwa hiyo tumeamua tu kwa muda huu ambao ni mwafaka tuwajulishe nini kinaendelea ndani ya wizara yetu, mipango ambayo inafanyika katika kujidhatiti kupambana iwapo tutapata mgonjwa wa ugonjwa wa Ebola.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshirikiana nami katika kukuletea Kurasa, jina langu ni Gouza Chuma. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini hapa EATV.
Kurasa.